Fursa ya kukaa na mheshimiwa mbunge, tutakwenda kulisukuma ili tupate kituo cha afya. Ndugu zangu, kituo cha afya kina faida nyingi. Tutakuwa tunapokea milioni 30 kila baada ya miezi mitatu, na pia tutapata wataalamu kutoka serikalini na tutapata ruzuku nyingi katika kituo chetu cha zahanati cha Mission. CCM oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokea milioni 80 ya mradi wa maji, nami nitakuwa mnafiki nisipomshukuru mwenyekiti mstaafu wa kijiji cha Mnyanza ndugu yangu Leo Kasiani Kipondo. Huo mradi ulileta kwa jitihada zake kwa wafadhili, alikowatoa mimi sijui, huenda Manembo ama Mng'ongo. Tunachotaka ni maji. Tulipokea milioni 80, mradi umeanza utekelezaji wa maji. Mradi unaitwa Mnyata, Mnyanza na Tangeni. Awamu ya kwanza milioni 80 imeingia pale, lakini nikuambie mheshimiwa mwenyekiti, hela ilivyotumika si sawa na kazi iliyofanyika. Twendeni mkatupe Dr. John Pombe Joseph Magufuli tarehe 28, watu huenda wakazitapika zile hela. CCM oye! Ndugu zangu wanatangeni, mheshimiwa mwenyekiti, tulipokea milioni 26,888,200. Hiyo hela ililetwa kwa ajili ya vikundi vya akina mama, vijana na walemavu wajasiriamali. Inaonekana Tangeni kuna vikundi hewa, hiyo hela imetoka. Tarehe 28 tukampe kura Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tukahakiki vikundi. CCM oye! Ndugu yangu mwenyekiti na dada yetu na mama yetu Grace Anthony Mgumba, baada ya kutoa maelezo mafupi ya utekelezaji wa ilani 2015 2020, ningependa nigusie upande wa jiografia na namna tunavyokwenda kasi kimaendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya kata ya Mzumbe tuna kaya za wakazi 4757. Kaya hizi zote ni kaya za asili, ziko ndani ya kata yetu, hivyo naomba utambue ni kaya halali. Vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu zangu wanatangeni, tuna nguvu kazi 7647. Napoongea nguvu kazi ni umri wa kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35. Hii ni nguvu kazi iko tayari kwa uzalishaji. Endapo tukiunganisha nguvu kwa pamoja, tunakwenda kufanya maendeleo makubwa. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba utambue tuna kaya za wakulima 200,211. Hizi kaya Mheshimiwa Mwenyekiti hazijaunganishwa kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali kuweza kuzisapoti kipembejeo. Hivyo ninaomba kwamba mkatupe Dr. John Pombe Joseph Magufuli tarehe 28 mwezi wa 10, nikawapambanieni masuala ya pembejeo. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mazuri mengi aliyofanya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini nina ilani ndugu zangu ya Chama cha Mapinduzi, nimekabidhiwa na mwenyekiti wa wilaya wa CCM kwenda kuitekeleza kwa kipindi cha miaka mitano 2020 2025. Ndugu zangu waliopita wamezungumza mengi, lakini ilani imenielekeza katika sehemu ndogo ndani ya kata ya Mzumbe, hasa kijiji cha Tangeni, nikashughulike na mambo 11. Tekelezeni mbuli ya kuza. CCM oye!
DJ, kabla hajaanza kutaja mambo 11, hebu tupe mziki.
Mheshimiwa kashafika njoo, wananchi mbona mtoke kwa wasubiri. Sisi Afrika tuko hapa toka alfajiri, uwanja ushapangwa ni mambo yako shwari. Fanya sare wananchi fanya mwai. CCM chama lao wanawe, kipo juu kuliko vyama vingine. Unasubiri nini? Mbona unachelewa wewe? Fanya haraka ukwani kasoro wewe. Sisi
Haraka ndugu zangu Wanatangeni, ilani ya Chama cha Mapinduzi imenielekeza nikatekeleze mambo 11. Naomba msikilize kwa makini. Tunakwenda kuanza na barabara yetu ya kimkakati ambayo kutoka Mzumbe mpaka Mnyanza. Ndugu zangu wananchi wa Tangeni na wananchi wa kata ya Mzumbe, hii barabara imekuwa kero kubwa, lakini kwangu siamini kama kwa karama Mungu alionipa na nafasi aliyonipa naweza kwenda kushindwa kuirekebisha. Ninachoomba ndugu zangu ni ushirikiano, twendeni tukashughulike na sehemu korofi, tutaanza nazo, lakini naamini kwamba tutakuwa salama. CCM oye! Pia vile vile ilani imenielekeza kwa sababu mheshimiwa mbunge kwenye mkutano wake wa hadhara pale Changalawe aliniahidi kwamba pindi atakapoapa atanipa greda ambalo nishughulike na swala la mafuta, nami ni swala dogo, ili twende tukachonge barabara zetu za vitongoji. CCM oye! Kwa ndugu zangu, pindi tu atakapoapa mheshimiwa mbunge, nami nikiwa kama kijana wake msaidizi, greda mtaliona kwa macho. Kazi yenu ni ushirikiano, tuweze kupembua barabara zote, iwe ya Kariakoo, iwe ya Miubulu, iwe ya Chambundi, iwe ya Nzasa, iwe ya Rudanalo. CCM oye! Ndugu zangu Wanatangeni, ilani imenielekeza niende nikashughulike na vivuko. Najua vivuko ni changamoto kubwa, hasa katika baadhi ya mito ambayo kipindi cha masika tunapata changamoto kubwa watoto wetu kuvuka, huenda kwenda shule au na sisi shughuli zetu za uchumi kuweza kukwama. Lakini naamini kwamba kwa kupitia nguvu yenu na nguvu yangu na nafasi niliyopewa tutakwenda kuanza na hilo. Naongea kwa confidence kwa sababu ni mtu ambaye matatizo nimeyaishi, tutakwenda kuyatatua. CCM oye! Ndugu zangu Wanatangeni, ilani imenielekeza mpaka 2023 nihakikishe kwamba Tangeni yote inawaka umeme. Nami ninasema kwamba kwa kuwa mmesikia sauti yake aliyeniita, hilo ni dogo, tutakwenda kupambana. Kuna miradi miwili tayari ipo. Kuna mradi wa REA kwa upande wa kijiji chetu cha Mnyanza na kuna mradi wa kitongoji kwa kitongoji kwa kijiji chetu cha hapa Tangeni chini. Nami nikiri kusema kwamba mambo tayari yameanza, au wataalamu wamefika, wameomba majina ya vitongoji vyote wanavyohitaji umeme na majina ya watu wanaohitaji umeme huu. Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameelekeza wananchi wapate huduma hii kwa shilingi 27,000. CCM oye! Ndugu zangu, kwa kupitia ilani imenielekeza kwamba kulingana na jiografia yetu kuwa na milima mikubwa, kuwa na mabonde na miteremko mikali, imeonekana kuna kero ya mashamba watu kulima. Nami ilani imeelekeza lazima watu waendelee na uzalishaji. Tutashirikiana na nyinyi kwenda kuliomba eneo ambalo halitumiki. Nafikiri wengi mnalijua la jeshi, wengi wamedhulumiwa mashamba yao, na hapa kwamba tutapambana kadri ya uwezo wangu kuweza kupata maeneo ya kulima. CCM oye! Ilani imenielekeza pia kwenda kushughulika na mfupa uliomshinda fisi wa soko la Tupendane. Nami ninakiri niko tayari kupata adhabu kali endapo kama watu wa pale hawajawajibishwa, hatua hazijachukuliwa. Watu wanasema kunafunika kombe mchawi apite. Kombe lile tutalifunua, tutaona ndani kuna nini. CCM oye! Ndugu zangu Wanatangeni, kuna kero za watu wanaitwa wa bonde la Mtoami. Swala la maji, huwezi kumfukuza mtu asitumie maji mtoni hujamwekea miundombinu. Wote nikiwa kama diwani ninaoapishwa, kama kuna watu wanatoza watu faini kwa sasa waache, na kama mimi nikiapa, nipeni majina yao na hili nitawashughulikia. CCM oye! Ndugu zangu, kwa kupitia mradi wetu wa maji tunakwenda kupambana, tuone namna gani tunaweza kutengeneza miundombinu ili watu wetu wasiingie kwenye adha ya kwenda mtoni. Kwenda mtoni kuoga si heshima, kwenda mtoni kuosha vyombo si heshima, kwenda kufua si heshima, bali ni matatizo. CCM oye! Ndugu zangu, Ninataka nichochee utambi, nahitaji nguvu zenu, nahitaji tukishawishi chuo kikuu cha Mzumbe kiweze kurudisha mapato kidogo ndani ya vijiji vyetu kulingana na kutumia maji miaka mingi ambayo sisi hatunufaiki. CCM oye! Nimeelekezwa kwenda kushughulika na masuala ya TASAF. TASAF imejaa ubabaishaji ndani ya kijiji cha Tangeni. TASAF imejaa ubabaishaji ndani ya kijiji cha Mnyanza. Naahidi wenye nafasi zao walichokifanya wajipange, lazima twende tukahakiki upya wanufaika, tukaongeza wanufaika waweze kupata hizo hela. Inasikitisha, huwa zinabaki na zinarudi taifa. Mimi siwezi kufumbia macho hilo. Nimeahidi Vikenge, nimeahidi Changalawe, nimeahidi Sangasanga, nimeahidi Mnyanza, naahidi hapa nikozaliwa, ama zao ama zangu. CCM oye! Ndugu zangu wana Tangeni, nimeelekezwa kwenda kushughulika na masuala ya pembejeo. Najua Tangeni 98% wengi ni wakulima, hivyo mnahitaji pembejeo mzipate kwa wakati na mapema, kwa sababu sio mtu unavuna unapewa mbolea ya kukuzia, inakuwa haina maana. Na waahidi ndugu zangu, mimi ni mwanenu, mimi ni mkulima, nimekulia katika familia za kikulima, mateso ya mkulima nayajua. Tuweni na amani, nitakwenda kulisemea hili, nitakwenda kupambana kadri ya uwezo wangu. CCM oye! Ndugu zangu, japo si kwa lazima, nimechochewa hasa na Waluguru wa Tangeni wanaoishi Dar es Salaam, wamenipa wazo nije kuwashirikisha pindi nitakapo hapa tuanze mchakato wa sekondari yetu ya Tangeni, maana watoto wetu wanateseka. Kuna watu wameniahidi wana uwezo wa kujenga hata vyumba vya madarasa bila serikali, hivyo nami nawaahidi pindi nitakapoapishwa nitafanya kikao tena na wakazi hao Waluguru wa Tangeni wanaoishi Dar es Salaam, tutafanya na kikao tena hapa, nitawaalika waje watoe mrejesho tuweze kupata sekondari yetu, wanetu waweze kusoma salama. CCM oye! Na la mwisho, japo si kwa lazima, ndani ya kata ya Mzumbe kuna watu wameumizwa sana na makosa ya jinai. Kuna watu wamewapa mimba watoto wa watu, kuna watu wanabaka watoto wa watu, kuna watu wanafanya kila aina ya ulawiti, wanaachwa. Kituo cha polisi kimekuwa na matatizo makubwa, watu hawapati mwafaka wa kesi zao. Na waahidi machozi ya hawa mawe mimi naenda kuwafuta. Wote aliyeshiriki katika hili ajipange, ajipange, la sivyo labda akimbie. CCM oye! Ndugu zangu, japo si kwa lazima, naomba nihitimishe kwa kusema kwamba Wanatangeni, asanteni sana. Mapenzi mlionionyesha kwangu ni makubwa, nami nina deni kubwa. Umri wangu usiwatisheni. Chama cha Mapinduzi kimeniamini na kinategemea nitakwenda kutoa mambo makuu. Hivyo ndugu zangu, naombeni ushirikiano wenu, mwende mkaniunge mkono tuweze kuiendeleza Tangeni yetu. CCM oye! Tangeni oye! DJ ilete maneno.
Tanzania ya leo yapendeza, sababu ya Magufuli. Nidhamu kwa watumishi wa umma, twahudumiwa vizuri, rushwa imekomeshwa, sio kama zamani.